Bwana asifiwe. So wakati wangu ni mzuri na ninaamini ya kwamba nitatumia muda wangu kulingana na mapenzi yake Bwana, na nitaleta ujumbe wake Yesu kwetu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu, kwa wale wanijui, naitwa Pastor Felix Njiru na nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda na amehifadhi nafsi yangu. Ni mzuri kushukuru kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Okay, kwa ajili ya muda ningependa mzee ukatusomee Hebrews, kitabu cha Waibrania, tusome 9 yote na tutabarikiwa na Yesu. Jitayarishe, tutasoma, I will quote so many verses in the Bible na ninajua ya kwamba tutabarikiwa, lakini hatutasoma sote. I will just quote na tutabarikiwa. Amen.
Tunasoma waraka kwa Waebrania mlango ni wa 9 na tutasoma. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya waonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikita kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa, hivyo makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini baada ya hema hiyo ya pili kuhani, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua na hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambapo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Mstari wa 10, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono yake, isiyofanyika kwa mikono maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata husafisha mwili. Mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyefanya. Mstari wa 18. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakukuwa na ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Amen. Tumpigie makofi. Asante sana mzee kwa kutusomea vizuri. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kitabu hiki cha Waebrania kimeandikwa na mtu ambaye hajawahi julikana mpaka siku ya leo. Lakini sababu ya hii kitabu kuandikwa ni watu ambao wale okay, kulikuwa na persecution kule Jerusalem. Sasa 69 AD Jerusalem kukaenda kukachomwa. Alafu Wakristo wale ambao walikuwa wameachwa sasa wakaanza kurudi katika tabia za kitambo. Kama ni Waisraeli wakarudi katika dini yao ya Judaism, na wale wengine walikuwa wameokoka wakarudi katika ile tamaduni zao. Bwana asifiwe. Lakini mwandishi wa hii kitabu sasa aliwaandikia ili awajulishe ukuu wa Yesu na imani katika Yesu. Bwana asifiwe. So sababu kubwa ya kitabu hii kuandikwa ni kwa ajili ya ukuu wa Yesu, vile Yesu alivyo mkuu, na tena kuwa na imani katika Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni watu ambao walipitia dhiki nyingi sana, ni walikuwa wakiondokea imani polepole, lakini mwandishi wa kitabu akawaandikia ili awarudishe katika njia ya kumwamini Yesu zaidi. Bwana asifiwe. Okay, mahali tumesoma tuanze moja, tutarudi mahali, tutaenda kwa haraka na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Now the first covenant had regulation for worship and also the an earthly sanctuary. Okay, ile sanctuary ya kwanza Musa alipoambiwa na Mungu aambie watoto wa Israeli watengeneze ni kwa ajili ya kuworship Mungu. So sanctuary ni mahali patakatifu, mahali pa kuabudia Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa ni Mungu aliagiza itengenezwe ili watu wapate mahali kwa kuabudia Mungu. Na kwa kuwa mapenzi ya Mungu kutoka kitambo, wakati binadamu alipotenda dhambi, ni yeye awe karibu na mtu. So Mungu alitengeneza njia ya aina yoyote ile atakavyokaribia mtu.
Na sasa akaagiza Musa atengeneze sanctuary ama nyumba ya kukutania. Bwana asifiwe. So ile nyumba ilikuwa ya Mungu kukutania na watu wake. Na sasa Mungu akaagiza Musa aambie watu ambao walikuwa na ujuzi watengeneze tabernacle ambapo inafanana na ile iko juu mbinguni. So measurement za tabernacle ama hema ya kukutania ilitengenezwa kama ile iko mbinguni. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alivyoagiza katika jina la Yesu Kristo. So tunaposoma Exodus 25 tunaona vile Mungu alivyoagiza tabernacle itengenezwe. Bwana asifiwe. Na hatutasoma, utaenda kusoma, so utaandika vile utakavyoenda kusoma Exodus 25, utaona mahali pale. So God's original plan was how to live with a man, fellowship. Ndivyo kwa sababu Mungu akaita Musa na akamwambia watengeneze ile tabernacle ama hema ya kukutania ili Mungu awe akikutana na watu. Na kwa hivyo ile covenant ya kwanza Mungu alivyotengeneza ama ile agano ya kwanza ilikuwa ni ya Mungu na watoto wa Israeli. So watu wengine wote wa dunia hawakuna kuna mahali walikuwa wakihesabiwa. So zile regulation zote ziliwekwa ni kwa ajili ya watoto wa Israeli. Hivyo ndivyo ilikuwa mpango wa Mungu wakati ule. Lakini sababu kubwa sana ni ili Mungu akafikia watu wote na watoto wa Israeli wafundishe watu wote jinsi ya kuabudu Mungu mmoja. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Watoto wa Israeli, tunakumbuka vile Abrahamu alipoitwa na akawa baba wa Waibrania. Na sasa mpango wa Mungu ni hiyo, kabila la Israeli lifundishe na lijulishe watu jinsi ya kuabudu Mungu mmoja, lakini walifail. Haleluya! Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. So katika ile tabernacle ama ile temple, unaposoma kitabu cha Exodus 25:8, okay, Mungu alitengeneza so that Mungu akaweze kukaa na binadamu ama Mungu akaweze kuishi pamoja na binadamu. So katika ile tabernacle ama ile nyumba, ile hema ya kukutania ilikuwa imegawanyika ama ilikuwa imegawanywa. Kulikuwa na holy place and holy of holies, na kulikuwa na outer court. So ni kama hii kanisa imegawanywa, huko sasa ni holy place, hapa ni holy of holies, na huko nje sasa ndiyo outer court ama ni courtyard. So watu sasa walikuwa wanakaa huko nyuma pamoja na priest, holy place, lakini holy of holies kulikuwa kunaingiwa na mtu mmoja, high priest. Na wakati mmoja Mungu Mungu alisema na moto wa madhabahu usipoeshwe, watoto wa kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Aaron wakaingia na moto wa kigeni. Otherwise wakati preparation ya tabernacle ilipoisha, Mungu ndiye aliakisha moto. Lakini watoto wa Aaron wakakuja na moto wa kigeni wakauawa hapo hapo. Na sasa ilikuwa wakikutana kila wakati. Sasa Mungu aka change the regulation. Akasema ya kwamba itakuwa 1 year. Kwa mwaka moja, hiyo ndio high priest atakuwa akiingia Holy of Holies. Si kila mwaka ama si kila mwezi, ni kila once per year. Bwana asifiwe. Na anapoingia mahali pale ataingia kama amefungwa kamba kwa mguu. Otherwise anaweza ingia mahali pale akose kuondoka ama akufie huku, maana mahali pale ni patakatifu zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. So outer court sasa hapo sasa of holy place kulikuwa na lampstand ambao ama ile ilikuwa ni stand ya kuweka taa ili nyumba iwe na mwangaza. Kulikuwa na meza mahali pale. Kulikuwa na meza na kulikuwa na showbread. Hiyo ilikuwa katika outer court na ilikuwa imegawanywa na curtain.
So Holy of Holies na Holy Place, wao ukijua ile kiko huku, maana kulikuwa na curtain imewagawanya mahali pale. Sasa tunapoingia katika Holy of Holies, kulikuwa na golden censer na Ark of the Covenant ambayo ile ni sanduku ya agano, na Aaron's rod ilikuwa katika Holy of Holies. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukitaka kusoma mahali pale utasoma Exodus 30 from verse 1 to 10. Hiyo ni golden censer. Ark of the Covenant Exodus 25 10 to 15, na Aaron's rod Numbers 17 8 to 11. Na chief priest ilikuwa mahali pale ni Exodus 25 17 to 22. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the first holy place, Exodus 27:21. Hapo ndio sasa ilikuwa inakutani, watu wote wangekutana, na sasa walikuwa wakutana regularly vile wanavyotaka. Lakini hapa mahali patakatifu si mahali kwa kuingiwa na kila mtu, na ilikuwa imeselektiwa. Si priest wote wangeingia, kulikuwa na high priest yule alikuwa akiingia mahali pale. Na sasa sababu ya kuingia, alikuwa akiingia mahali pale kama amebeba damu ya ng'ombe, ya kondoo, kwa ajili ya kutakasa ama kwa ajili ya msamaha wa dhambi ya watu. So wakati mtu angetenda dhambi, especially dhambi ambayo ni ya ignorance, ilikuwa inaleta mbuzi, nawekewa mkono, natakasa zile dhambi yote mtu amesema, mbuzi inaachiliwa inaelekea kwa kichaka, hata haitaki kujulikana itaelekea wapi. Sasa huyo mtu ametakasika. Si Mungu atusaidie. Hiyo yote ilikuwa ni katika mpango wa Mungu na ilikuwa wakati ule. But I want to thank God. Wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyozaliwa, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo alipozaliwa, yeye aliingia mahali pale sasa of Holy of Holies katika hali ya symbol. So yeyote anayemwamini Mungu, yeyote anayemwamini Yesu anatakaswa kwa ile damu iliyomwagika msalabani. So katika hali ya kuamini kuna damu takatifu ya mwana wa Mungu ambao sasa Yesu hakuingia katika ile tabernacle Musa alikuwa ameambiwa watengeneze ama watoto wa Israeli watengeneze. Aliingia sasa katika ile tabernacle original ama temple ile iko juu mbinguni, ile ambayo haijatengenezwa na mkono wa binadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna damu ile ambayo iliyomwagika msalabani iliyo na uwezo wa kusamehe na kutakasa dhambi za binadamu. So ile damu ya ng'ombe na mbuzi haikuwa na uwezo wa kutakasa conscience ya binadamu. So ilikuwa katika hali ya uwija, na kitu chochote katika ile tabernacle ama ile wakati wa Old Testament ilikuwa ikitakaswa kwa damu. So saa hii tuseme ni wewe mwenye dhambi, unamwagiwa damu hivi, umetakasika. Lakini in the New Testament, ile ambayo ni Yesu alikuja akafa kwa ajili ya mtu yeyote. Sasa si watoto wa Israeli, ni watu yeyote. So kwa imani, mtu yeyote yule ambaye anaamini Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili yake anapokea wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kuwa hakuna msamaha pasipo damu, Hakuna msamaha pasipo damu. So Mungu mwenyewe alimtoa mwana wake wa pekee akaja hapa duniani akatufia sisi. So sisi sote ambao tulikuwa tumetengwa, sisi sote ambao tuko na tumaini, tukapokea tumaini kwa ajili ya ile damu ya mwana wa Mungu iliyomwagika pale Calvary. So katika kusulubishwa kwa Yesu, alisulubishwa nje, outer court, ili mtu yeyote amuone anapopita. So hakusulubishwa ati mahali kuna siri, alisulubishwa nje pale Golgotha kwa ajili ya dhambi za watu. So Yesu aliingia sasa katika heavenly tabernacle, in the Holy of Holies kule juu, in the temple, heavenly temple, kwa damu yake mwenyewe. Sasa zile zingine sasa sacrifice zote zile watoto wa Israeli walikuwa wakifanya sasa zikafika mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo zote sasa zilifika mwisho, na sasa hakuna toleo ingine ya kwa ajili ya msamaha wa dhambi inaweza tolewa. Hiyo ndio ilikuwa final na hiyo ndio ilikuwa mwisho. So wale wote waliokufa, wale wote watakaozaliwa na wale wote watakaokuja wamwamini huyo Yesu wapokee wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ile damu ambao iliyotolewa na Yesu Kristo pale Calvary inaleta wokovu, hata kama hatuioni. Kitambo ilikuwa ni mambo physical ionekane ikitendeka, lakini siku ya leo kukawa na mambo spiritual. So ni katika hali ya kuamini. Imagine ni mbuzi ngapi wewe umekuwa ukitoa? Kama wakati huu wa kiangazi kulikuwa na kiangazi kikubwa, sisi zilikuwa zikikufa sana mbuzi na ng'ombe. Hata wakati huu zinakufa na maji. Lakini Mungu akaona ataleta ile njia, the simplest way, njia ambayo ni rahisi kabisa katika hali ya kumwamini. So yeyote anayemwamini Yesu, ile damu ambayo iko katika ufalme wa kiroho inakuja inakusafisha nafsi, inakusafisha roho, na unakuwa kiumbe kipya na unakubalika katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
So unakubalika si kwa ajili ya kazi ile umefanya, ni kwa ajili ya ile dhabihu Mungu mwenyewe alitoa kwa ajili ya msamaha wa dhambi, ili kila mmoja anamwamini Yesu alikufa kwa ajili yake anapokea wokovu. Unasamehewa dhambi na unakuwa kiumbe kipya. So ile ingine yote ilikuwa ya mbuzi na ng'ombe, ilikuwa inafunika dhambi, lakini dhabihu ya damu ya Yesu inasafisha, inaondoa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaishi ukiwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kila mmoja anayemwamini Yesu amepokea wokovu na dhambi zake zimeoshwa, ametakaswa, amekuwa kiumbe kipya. So kulikuwa na uhasama wa binadamu na Mungu, lakini Yesu akawa mediator, akawa wa kuleta ushirikiano wa mtu na Mungu. Ile ushirikiano, Yesu sasa aliingia katika Holy of Holies kwa damu yake mwenyewe. So ile uhasama ukaondolewa kwa ajili ya kifo cha Yesu, na sasa binadamu akakubalika. So yoyote ajaye kwa Yesu, yoyote anayemwamini Yesu, Mungu anafanyika Baba. Unapomuomba yeye usikia. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni katika hali ya kumwamini, na jambo hili linaonekana likiwa rahisi sana, na watu wengi sana wanalipuuza. Sababu ya kupuuza hiyo jambo ni kwa kuwa inaonekana ikiwa rahisi ya kumwamini tu, ya kupiga magoti uombewe na uokoke. Lakini hiyo ndiyo Mungu anathamini zaidi. Watu wanaamini mambo ya kuona, ni lazima uende upigiwe buku ushugushwe ili uamini jambo limetendeka. Lakini kwake Bwana sio hivyo. Kwake Bwana ni kumwamini Yesu. Piga magoti, uombewe, uokoke. Jambo hilo rahisi, unakubalika katika ufalme wa Mungu. Zile dhambi hata kama zilikuwa nyekundu aji, zinaoshwa zinakuwa nyeupe kama theluji. Bwana asifiwe. Yale yote ulikuwa umetenda, haijalishi umeua watu wangapi. Hiyo ndio uzuri wa Bwana. Haijalishi umeua watu wangapi, umezinzi aji, haijalishi umedanganya aji ama umeiba aji, unapokuja kwa Yesu unaoshwa, unakuwa kiumbe kipya, kiumbe ambacho kinapendeza mbele zake Bwana, na si kwa ajili ya bidii yako, ni kwa ajili ya ile dhabihu iliyotolewa pale msalabani, dhabihu ya damu ya mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. So ni jukumu lako tuwe wa kumwamini huyu Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. So ile kondoo, zile mbuzi zote, hiyo Hizo dhabihu ni kama sasa zilifika mwisho. Mungu akaona iye njia sasa ya kuokoa binadamu ni kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. So alimtoa kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Okay. Ile damu ambayo ilikuwa ni ya kondoo na mbuzi ilikuwa katika hali ya physical. Physical ni lazima ingetolewa, lakini Mungu alionelea hiyo njia iendelee mpaka wakati wa utimilifu. So miaka 2000 iliyopita Mungu alimtoa mwana wake. Yeyote amwaminie ako na uzima wa milele na milele. Bwana asifiwe. Yeyote amwaminie ako na uzima wa milele na milele. Na sasa ile ondoleo la dhambi haihitajiki utoe mbuzi ili ukaweze kuokolewa. Haihitajiki utoe ng'ombe ili ukaweze kusamehewa. Unapopiga magoti, unapoomba msamaha, Yesu ako katika mkono wa kuume wa Baba akituombea sisi wale wanaomwamini. Bwana asifiwe. So anatuombea. Ndio unateleza, lakini Yesu ako mahali pale kwa ajili yako. Anamwambia Baba, huyu nilikufia, msamehe. Bwana asifiwe. Na unasamehewa, unakuwa kiumbe kipya unaponyenyekea mbele zake Bwana Mungu. Naye Yesu ako mahali pale akikuombea msamaha. Bwana asifiwe. Alibeba dhambi, lakini ndio tuko duniani na we have sinful nature. Sisi tuko na udhaifu, tuko katika dunia imeanguka, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa katika kiti cha mkono wa kuume wa Baba kuna we have our advocate who is Jesus. Hallelujah. Akituombea sisi ambao tunalemewa. Anajua udhaifu wetu, anajua unyonge wetu, lakini tukienda kwake kwa kunyenyekea na kuliitia jina lake na tukiwa na hiyo ufahamu, hakika tunapokea msaada wetu wa ukombozi wa dhambi. Bwana asifiwe. So ni mzuri kuelewa na kuwa na ufahamu ya kwamba hii damu ya Yesu ilitoka wapi na Mungu alianzana na binadamu kutoka wapi mpaka mahali tumefika. So kuna wakati sisi ambao watu wa dunia hatukuwa tukihesabiwa, tulikuwa wa kupotea, lakini Mungu kwa ajili ya kutupenda na kupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee akawa kwa ajili yetu. So ile damu iliyomwagika mahali pale, Yesu aliingia nayo katika mahali patakatifu, katika hekalu la mbinguni. Huko juu mbinguni kuna hekalu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huko juu mbinguni kuna hekalu. Huko juu mbinguni kuna hekalu. Revelation 7:15. Ukitaka kujua kama kuna hekalu utaona kuna hekalu mahali kule juu mbinguni. Na Yesu sasa aliingia mahali pale na damu yake, akaingia mahali patakatifu, anaombea watakatifu na wale wote watakaokuja katika ufalme wake kwa ajili ya kumwamini katika jina la Yesu. So ni mzuri kujua na kufahamu ya kwamba hii damu iliyomwagika ya mwana wa Mungu ni ya dhamana na tumenunuliwa kwa damu ya mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 6:20. Tumenunuliwa na damu ya dhamana ya mwana wa Mungu. So ni kununuliwa, umenunuliwa. Ni kununuliwa, umenunuliwa. Na wakati mtu amenunuliwa, anafanya vile yule ambaye amemnunua anavyotaka. Bwana asifiwe. So kwa kuwa umenunuliwa, fuata masharti ya yule ambaye amekununua, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuenende kwa njia zake, tumpende zaidi, tumtumikie zaidi na tukae pamoja na yeye ili atujulishe siri za ufalme wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
So Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwema. Ni mzuri kufahamu ya kwamba sisi ni wake Bwana kwa kuwa ni kutununua, ametununua. Na kwa damu yake peke yake alikufa msalabani kwa ajili yetu, akateswa mahali pale kwa ajili yetu, ili nasi akatukomboe na tuwe wana wa ufalme wake. Na siku ya leo uko na furaha kwa ajili ya kununuliwa na kufanywa mwana kwa ajili ya damu ya mwana wa Mungu ile ilimwagika kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu wote. So hakuna mahali pengine kuna msamaha wa dhambi ila ni kwa ile damu iliyomwagika pale Golgotha ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tusimame Tusimame wapendwa, katika jina la Yesu Kristo.